Meanwhile, DAP-K party leader Eugene Wamalwa, together with Bungoma politicians, have strongly opposed the intended privatization and leasing of the Nzoia Sugar Company, claiming there was no public participation. And the leaders were speaking in Bungoma, where they formally received politicians Zakaria Baraza and several others to the DAP-K party. They at the same time told President Ruto to respect the judiciary and accused him of trying to bulldoze it in an effort to implement the affordable housing project.
Umesikia wanasema wanataka kufanya leasing ya Nzoia kwa miaka 50. Mimi nataka kuambia wale watu wanataka kuuza kampuni ya Nzoia, haitawezekana kama sisi tuko Bungoma. Sababu hiyo ndio ng'ombe ya Mwanambukusu peke yake Bungoma hii. Walikula kila kitu.
Kama wanaazimio tulienda bungeni, tulienda kotini tukiongozwa na mzee wetu Raila Odinga, tukapata orders kusimamisha mambo ya privatization, sababu hawa jamaa wenyewe ndio wamejipanga, wanataka wanunue Nzoia, wanunue viwanda hivi vyote, na sasa wameanza kutumia mambo ya housing ili wanyakue mashamba. Hapa Bungoma wako wana target uwanja ndege, ati wanataka wafanye affordable housing hapa bila kuwauliza ninyi, wanaweka mambo ya industrial park hapa. Wamewauliza kweli wakati maisha ambayo ni ya Sangalo? Nimewaona Kitale. Sisi tulikuwa tumepitisha shamba la prison muji wa Kitale, shamba hilo liwe handed over to the county government waweze kufanya planning of a new city in Kitale. Na mimi nimeona Bwana Ruto anaingia huko na anasema amekata hilo shamba tayari hata before handing over to the county government without any planning, and planning is a devolved function. Kutumia ufunguo wa housing levy, affordable housing, anataka kunyakua ile shamba la prison huko Kitale. Hapa ekari nyingi za Nzoia wanasema mambo ya leasing, lakini mpango wao wanataka wanyakue hiyo ardhi ya Nzoia.
Meanwhile, President William Ruto attended the swearing-in ceremony of the Democratic Republic of Congo